Au kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini.
Hivi tunaishi katika dunia ya namna gani? Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Tunaishi katika dunia ambayo halali huitwa haramu, wazinzi huitwa wapenzi, kamali huitwa kubeti, mshirikina huitwa mtaalamu, anayetembea utupu huitwa mrembo, anayechukia ulevi, ngono na mapenzi kabla ya ndoa anaitwa mshamba. Mafisadi na wezi wanaotoa sana sadaka hutukuzwa mtaani hadi kwenye nyumba za Mungu. Ndoa takatifu zinaitwa ndoano. Starehe ni ngono na ngono ni starehe. Matokeo yake balaa na majanga yanazidi kutuandama zaidi na dua hazipokelewi. Tunaishi katika dunia ambayo maskini anatembea umbali mrefu kutafuta chakula. Tajiri anatembea umbali mrefu kuunguza chakula mwilini. Halafu kirudi vitabuni tunaambiwa binadamu wote ni sawa. Usawa katika nini? Labda usawa katika kufa. Ingawa hata kufa tunakufa tofauti. Wapo wanaokufa kwa kukosa lishe na wengine kwa kuzidisha lishe. Tunaishi katika dunia ambayo ndoa za mitaala zinaitwa dhambi. Ushoga ni haki za binadamu na michepuko ni dili. Hapo kuna mtu yuko salama? Sidhani. Huwa najiuliza, wazungu waliwezaje kutushawishi kwamba ndoa za wake wengi ni dhambi, lakini ndoa za jinsia moja ni haki za binadamu. Kaza mwendo, usiombe kushukia njiani. Giza ni nene na masaa yamekwenda. Tunaishi katika dunia ambayo watoto na wazee wanashindana kukosa adabu. Babu mwenye pesa anaitwa bebi na asiye na pesa anaitwa muhenga. Na wakati mimi najua muhenga ni mzee mwenye akili. Kwa nini tunapoteza maana? Eti uzee chalinze. Babu tulia nyumbani. Ota moto ufe salama. Usije kufa kifo cha aibu uzeeni. Shauri zako. Hiyo pensheni isikuzuzue. Ungekuwa na meno ningesema ponda mali kufa kwaja. Sasa meno huna. Tunaishi katika dunia ambayo kundi la Waafrika wakienda Ulaya wanaitwa wakimbizi. Na wakati kundi la wazungu wakija Afrika wanaitwa watalii. Ukimkuta Mwafrika kwenye mapori ya asili anaitwa jangiri. Mzungu anaitwa mtafiti. Kwa staili hii tunaachaje kuporwa? Ujinga unaweza usikuue, lakini ukakuhenyesha kweli kweli. Afrika mambo mengi yanatuhenyesha ni ya kitoto kweli kabisa. Tunaishi katika dunia ambayo kosa moja takatifu linatosha kufuta uzuri wote aliyokutendea rafiki yako. Na wakati wahenga walisema kosa moja haliachi mke. Siku zote kabla hujafanya jambo lolote ukiwa na hasira, hesabu 1 hadi 10. Hadi uje kufika 10 utagundua mazuri mengi aliyokutendea unayetaka kumuua. Hii nilifundishwa na babu yangu. Tunaishi katika dunia ambayo wanandoa wanaishi kwa kuzengeana na kukomoana badala kusaidiana na kushirikiana. Wanawake wanafundishwa kama humpendi mumeo muombe pesa. Atakukimbia mwenyewe. Wanaume nao wanafundishwa mkeo akifanya kosa usimpige. Mpe pesa feki akapigwe sokoni. Sasa hapo kuna ndoa au mawindo. Tunaishi katika dunia ambayo wakosoaji wanaitwa wachochezi na watukanaji tunawaita wakosoaji. Matokeo yake tumeharibu maana ya kutukana na kukosoa. Ajabu kweli. Unakuta mke wako ameunguza nyama halafu unasema, si nilisema, hilo ndo tatizo la wanawake wafupi. Sasa mambo ya ufupi na nyama kuungua yanatoka wapi? Hapo hujakosoa, umetukana. Ndo yale yale ya kufukua makaburi. Mimi nakwambia mkuu, hapo umekosea. Unaniomba samahani kwa kuninyima mkopo. Tunaishi katika dunia ambayo mwenye nacho huongezewa na asiye nacho huibiwa hata kile kidogo alichokuwa nacho. Dean Griffith anasema, "We live in a world where we give our pounds to those who have too much And our pennies to those who have too little. Katika hilo ndo maana maskini hafilisiki. Afilisike ana nini? Siku moja Mangi alisema, dalili mojawapo ya kuwa maskini ni kulala mchana. Zee la vyeti likajibu, futa hii Mangi, wengine sisi ni walinzi, tulale saa ngapi? Hans Kopa akadakia, usifute hii sababu hakuna mlinzi tajiri. Kwa hiyo bado maskini ndo tunalala mchana. Lo, watu na majibu ya haraka ya kuvunjana moyo ise. Tunaishi katika dunia ambayo walala hoi wanachagua viongozi walala hai kwa jina la demokrasia, halafu wanaambiwa hii ni serikali yao. Walala hoi unajua Mungu anawaona mjue. Eti serikali ya watu. Unajua ukiwa maskini halafu mjinga ni rahisi sana kudanganyika. Na ukishadanganyika huchomoki. Tunaishi katika dunia ambayo ukimpa chakula maskini utaitwa mtakatifu. Ukiuliza kwa nini maskini hana chakula utaitwa mchochezi. Ili uwe salama pambana na hali yako. Lakini kupambana na hali yako si ndo ubinafsi wenyewe? Ndiyo ni ubinafsi. Lakini kumbuka hakuna mapambano yanayozidi uhai wako. Tunaishi katika dunia ambayo uongo unatukuzwa kwa sababu unasemwa na wengi na ukweli unapuuzwa kwa sababu unasemwa na wachache. Dunia ya wengi wape, wajinga ndo waliwao. Tunaishi katika dunia ambayo ukimaliza kusema ukweli kimbia. Ukimaliza kusema uongo nenda kavishwe taji. Jamani, lakini hata huo uongo si mpaka uwe na fursa ya pa kusemea. Tunaishi katika jamii ambayo maskini anafundisha mbinu za kuwa tajiri. Mzinzi anafundisha mbinu za kuacha uzinzi. Aliyekimbia ndoa anafundisha namna kuwa na ndoa nzuri. Aliyefeli mtihani anafundisha mbinu za kufaulu mtihani. Aliyefeli maisha anafundisha mbinu za kufanikiwa maishani. Na mwenye tabia mbaya anafundisha jinsi ya kuwa na tabia nzuri. Kweli, mwisho wa mawindo mbwa hana chake. Hata wewe. Tunaishi katika dunia ambayo wazazi wenye tabia chafu wanawachukia watoto wao wenye tabia chafu. Na wakati imeandikwa kenge huzaa kenge, sio tumbili. Wakati mwingine tupunguze kutafuta na ubaya. Tunaishi katika dunia ambayo waliosoma sayansi wanawaponda waliosoma masomo ya sanaa, hata kama wamesoma sayansi ya kuripea viraka. Dunia simama nishuke. Unasoma sayansi bila kukokotoa halafu ukakokotoe gorofa. Thubutu, labda kama unataka kuishia jela kwa kujenga gorofa litakaloua watu. Tunaishi katika dunia ambayo tunasifiana, kupongezana na kutiana moyo baada ya kufa. Hatuna lugha ya pongezi na kusifu, na wakati ndo lugha ambayo kipofu anaweza kuisoma na kiziwi kuisikia. Brother, najua una mengi mazuri, lakini hadi ufe ndo tutayasema, aliniambia my young brother from another mother. Tunaishi katika dunia ambayo waliotakiwa kuishi jela wako mtaani, na waliotakiwa kuishi mtaani wako jela. Hata waliotakiwa kuishi Mirembe kwa vichaa wako mtaani wanatesa kwa zamu. Ajabu kweli. Halafu niambie nani mgonjwa wa akili hapa alitakiwa afungiwe Mirembe? Kisa cha kwanza. Wagonjwa wa akili walipanga jinsi ya kutoroka hospitali. Wakaamua wampige mlinzi, wamnyang'anye funguo, wafungue mlango, wakimbie. Walipofika mlangoni hawakukuta mlinzi na mlango ulikuwa wazi. Wakasema, duh, mpango wetu wa kutoroka ushafeli. Basi wakagairi. Kisa cha pili. Kuna mtu aliona kitu kimefanana kama kinyesi. Akajiuliza hiki ni kinyesi kweli au udongo? Akatia kidole akalamba. Akasema, oh, kweli ni kinyesi ese. Na mshukuru Mungu maana sikukikanyaga. Tunaishi katika dunia ambayo biashara haramu zinalipa kuliko biashara halali. Piga tamasha la kumsifu Mungu kwa kiingilio hata cha bukujero, uone kama utajaza uwanja. Lakini piga show za mahaba ni uwe uone. Uwanja utajaa hadi vibaka watapita madirishani kwenda kufa kwa mahaba. Tunaishi katika dunia ambayo watu wachache wanaelewa kabla ya mtihani, wengine wanaelewa wakati wa mtihani na wengine sana wanaelewa baada ya mtihani. Wanaitwa wajinga. Hawa wakiwa wengi katika jamii ni janga la taifa. Tunaishi katika dunia ambayo wenzako wanawaza swala na sala kabla ya kulala, Wewe unawaza hawala anayekumalizia mshahara. Tukisema umerogwa unanuna. Tunza familia yako brother. Hawala hana shukrani. Tunaishi katika dunia ya heshima, pesa. Shikamo kelele. Huna pesa hakuna anayehitaji hata salamu yako. Heshima na pesa ni kama maji yanavyofuata mkondo wake. Tunaishi katika dunia ambayo ukiwa na pesa watu wataheshimu mpaka kaburi lako. Pesa inaweza kuhamisha milima. Pesa inamkosoa mpaka Mungu. Pesa inaweza kutenganisha wanandoa kabla hawajafa pamoja, na kwamba Mungu alisema Mungu mmoja na mke mmoja mpaka kifo kiwatenganishe. Uepuke hasira za mara kwa mara kwa sababu asiye na pesa hukasirika haraka kweli yani. Tunaishi katika dunia ambayo mikweche inathaminiwa sana kuliko vipya. Unataka ununue gari mkweche kisa tu linauzwa bei ndogo. Unataka ununue simu mkweche kisa tu inauzwa bei ya chini, na wakati imetofautiana na mpya kwa shilingi 10,000 tu. Unataka ununue redio mkweche, kisa kuna mafundi njaa wa kuichokonoa. Watu wanaspendi na mikweche na kufa wakiwa mikweche. Huzuni sana. Tunaishi katika dunia ambayo inawajenga hoja wengi kuliko wajenga nchi. Zamani waliimba chama cha jenga nchi. Siku hizi tunaimba vyama vya tafuna nchi. Majanga. Tunaishi katika dunia ya nchi kujengwa na wenye moyo na kuliwa na wenye meno. Afrika imeliwa ikalika. Tumebaki kutoa vyombo.